Tangu zama za jadi barani Uropa, makabiliano ya kutumia upanga baina ya watu wawili na hata kwa wakati mwingine kupigana hadi kifo ulisemekana kuwa sehemu ya maisha, hii ikionekana kuwa mbinu mwafaka ya kutatua ugomvi. Muda ulipozidi kusonga, aidha, makabiliano hayo yalipigwa marufuku na hata kuwa mchezo wa mashindano tu, mchezo ambao sasa unafahamika kama mchezo wa vitara almaarufu fencing. Karibu mtaani Huruma jijini Nairobi. Mchezo huu wa vitara, mchezo wa wastaarabu, unasemekana kuwa bora zaidi haswa miongoni mwa vijana hapa. Cha kushangaza ni kwamba mchezo wenyewe umewawezesha vijana wenye dosari maishani kuwa wenye tabasamu.
Mimi niko na best yangu aliuliwa. Aliuliwa akienda kuiba D. Sasa alipigwa marisasi. Naenda hayuko.
Maboy nimegrow nao, as in wale wenye wamenilea mostly wengi wao walikuwa mathugs, magangster. So hiyo time unapata ama youth walikuwa big kuniliko. So unapata mimi nilianza kushika gun nikiwa mdogo.
Kutana na Faruk na Ashley, vijana ambao bila kusita walijihusisha na uhalifu kwa wakati mmoja maishani mwao.
Nilikuwa majorly based on kuibia wasedo. Una con msee. Like unamdanganya there's something unataka kumfanyia, unahepa na do zake.
Kidogo kidogo mmeingia M-Pesa mnaipiga, unapata matoka zinapigwa nini. So hiyo tu kitu ikaanza kunikula, yani nikaanza kushindwa hii ni life gani jo nilijiingiza. Basi kuacha.
Hii ikisemekana kuchangiwa pakubwa na uchochole, hivyo basi kukosa mbinu ya kujikimu kimaisha.
Unaweza fikiria unaenda kufanya kitu, venye unafikiria sivyo ndio venye kitu inakujanga inakuwa.
So unapata hizo vitu zilianza kuniingia cause naona vitu wanadu. So mimi nikaanza kuona hii life inaweza kuwa life fiti, though sikujua iko na consequences zake.
Muda ulipozidi kuyoyoma, Faruk ananieleza kwamba maisha ya uhalifu yalimpelekea yeye kutenda maovu, na kama mwanakikundi cha uhalifu alisalia kupokea majeraha ya risasi kufuatia makabiliano na polisi, wakati mmoja hadi kushuhudia swahiba wake kuuawa.
Ni kitu nishukishia, sitakangi kuongea yani, unaona. So upigwa nikiona, unaona. As in mostly nini, unaona msee akidedi yenyewe inauma sana.
Ashley naye alilazimika kukubali majukumu mapema ili kumshughulikia mzazi wake.
Ile chance uko nayo itumie vipoa. Because chances zinakaa mingi once, once in a lifetime.
Baada ya kuwa mzazi, maisha ya Faruk yalisalia kuchukua mkondo tofauti, naye Ashley pia akasaza maisha hayo, na ni hapo ndipo waligundua mchezo wa vitara.
Kuna movie niliona ya Jackie Chan akicheza na swords. Unaona? Ndio hiyo time yenye Faruk alikuja kuniambia fencing, nilikuwa na idea ndio, lakini sasa sijaifanya.
Fencing mimi naweza sema haijai nilipa, lakini mimi nilivumilia cause nilikuwa najua at the end of it all ndavuna.
Chini ya uongozi wa mwalimu wao Steve, walisalia kubobea katika mchezo huo, wakipiga zoezi katika kituo hiki eneo la Kiamaiko.
Kama hawa wakipatiwa chance, vijana wakipatiwa chance na wapata kitu ya kufanya, hao vijana wanaweza badilika vizuri sana.
Wanazidi kusisitiza kwamba mchezo ulibadili maisha yao.
Hakuna haja niende pale niumie, nilete aibu kwetu. Nilisha decide ni fencing na ni fencing.
Sasa hii ndio at least mambo imeanza kuwa fiti, ndaanza kwenda ma championship those jaienda.
Kuna wengine wanawatafuta na jaribu kuwaeleza hapana, wakujeni na watoa kwa ule uhalifu.
Kituo hiki cha mafunzo sasa kimesalia kuwapa vijana matumaini na kuwa watenda wema katika jamii. Ni vijana waliosaza uhalifu katika jamii na kujitofautisha na wengine, hivi sasa wakijihusisha na mchezo wa vitara, hii ikiwa mbinu mwafaka ya kubadili maisha yao. Shukri Wachu, K24, katika eneo la Huruma, Nairobi.